Nipo na Kisugu na hii ni hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly Tripoli siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Uko vizuri?
Niko sawa sawa, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Mambo kama unavyoona, mambo yamekwenda bambam.
Bwana, katika mechi yenu ijayo dhidi ya Al Ahly Tripoli, mgeni rasmi ni Yusuf Kagoma. Unazungumziaje hili? Umenipokea?
Jambo jema, ni jambo zuri, kwa sababu atakayekuwa mgeni wa heshima katika mechi ya Simba ni mwana Simba Yusuf Kagoma. Kwa hiyo msemaji amesema amechonga barabara, kazi yetu si kupita kwenye barabara. Jambo jema, jambo zuri. Kimsingi hii italeta hamasa kuona namna ambavyo wana Simba tunafurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nimpongeze sana management ya Simba, nimpongeze sana msemaji wa Simba, uteuzi wao sahihi, wana Simba tumeupokea.
Hii kumpa mchezaji mgeni rasmi au kiongozi yote waga inaleta motivation yoyote?
Moja, inaleta motivation kwa wachezaji, lakini pia inaleta motivation kwa mashabiki pamoja kwa wanachama, kwa sababu alipopitia Kagoma, mimi nafikiri kila mmoja anajua historia kubwa hivi sasa katika vyombo vya habari, online media hizi, kwa Kagoma imezungumzwa, kila mmoja anajua. Kwa hiyo kumpa hiyo nafasi kuonyesha wana Simba mchezaji huyu ni mali yetu, tunaenda kumtumia na tunamtumia kama mgeni rasmi. Kwetu sisi kuna hamasa kubwa, kuna kitu kikubwa ambacho imekuja kuamsha. Hatuwezi kuogopa kwa sababu naamini tuna watu makini, tuna watu wanajua nini wanachokufanya, wanafanya, na ndio maana wamemkabidhi Kagoma kwa mgeni rasmi. Sisi mashabiki na wanachama wa Simba wamepokea hilo.
Nadhani full house inatosha kuhakikisha Simba mnatumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Unajua kuna desturi na kuna mila ambazo Simba zote tunasimama nazo. Sisi ni desturi yetu kujaza katika uwanja Benjamin Mkapa. Full house ni mila zetu.
Yani so story tena.
Na ndio maana sasa hivi tunajaribu kuhimizana, tunajaribu kukumbushana majukumu yetu, jambo ambalo hata ukisoma Taurati, Injili, Zaburi lipo. Sifa ya kwanza mwanadamu ni kukumbushana. Kwa hiyo kikubwa kama leo tumezindua hapa hamasa, mimi nafikiri tunakumbusha wana Simba, kiingilio ni shilingi 3,000. Kikubwa tunataka kuona namna ambavyo uwanja Benjamin Mkapa unakwenda kupigwa full house. Msemaji amesema Tripoli wanaongoza goli 1-0 kwa mashabiki wao. Tunahitaji kusawazisha na tunahitaji kuchukua nini? Ushindi. Moja ya kusawazisha ni kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inshallah kwa hilo sina wasiwasi. Kwa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, watu wa Bori, tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kila jambo litakwenda vizuri.
Kisugu, itakuwa ni mechi ya namna gani kwenu ikiwa ni mechi ambayo mnatakiwa mcheze kimkakati ili mfuzu hatua ya makundi?
Haitakuwa mechi rahisi. Kwenye picha ya mita 100 itakuwa mechi ngumu. Al Ahly Tripoli kitaalamu hawana cha kupoteza. Siamini kwamba anaweza kukaa nyuma. Laiti kama angepata goli moja ningesema angekuja wanacheza defense game. Lakini wanakuja hapo wanasema liwalo na lile. Maana yake kwamba lazima afunguka, lazima atakuja kutu place. Lakini kwa sababu siwezi kujadili sana kwenye pitch, mtaalamu kwenye pitch Fadlu anajua. Sisi kazi yetu kama msemaji alivyosema, kuhakikisha kwamba tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Mimi naamini majukumu ya kwenye pitch wachezaji wetu wanajua. Target ya Simba, mwalimu wa Simba anafanyaje? Anajua. Inshallah mimi naamini kama mshabiki mechi itakuwa ngumu, lakini tutapata matokeo mazuri.
Tumalizie hili la kushangilia mpira dakika 90. Litawezekana kwa unavyotazama Watanzania wenzako, mashabiki wenzako, namna ambavyo tukienda uwanjani tunavyokuwa?
Inawezekana, lakini si kwa sasa. Ni mwendo ambao unatakiwa kwenda nini? Kwenda taratibu. Sisi Simba tumeshajaribu kulianza na tunaenda kuzifanya mara nyingi tunapocheza kwenye mechi za nini? Za kimataifa. Msemaji amesema plani ameitoa, sisi kama wafuasi wake kikubwa ni kufanyaje? Ni kwenda kuitekeleza. Inshallah mimi naamini muda si mrefu tutakwenda kuzungumza kauli moja katika swala la kushangilia.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Nami niwashukuru sana Kishamba TV. Kazi kubwa, kazi nzuri. Nashukuru kufika kwa Simba hapa, mmechangia kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akuamsheni salama. Kesho tuwote Kibaha kinakwenda kuwaka.
Asante sana. Bwana Kisugu, asante. Mtazamaji, huyu ni Mikoi Kisugu, shabiki wa Simba, akitoa maoni yake namna ambavyo anaiona Simba yake kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly Tripoli, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakuwa pale kwa ajili ya kukujuza na kesho tukutane Kibaha. Jina langu ni Taditino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.